Mtazamaji, asante. Bila shaka hii ndio runinga bora zaidi, West TV. Dawati la Lugha ndicho kipindi. Sehemu ni ya tatu, sehemu ni ya pili hasa na ya mwisho, sehemu ya mwisho kipindi hiki leo ikiwa ni Jumamosi tarehe 22 mwezi ukiwa ni wa Desemba mwaka 2018. Nilivyokuahidi basi sehemu hii na mwalimu Okumu kutoka shule ya upili ya Namachanja hapa Bungoma. Naye tutakuwa naye kwa muda mfupi japo tukizungumzia tu mawili matatu kuhusu mwalimu. Sehemu ya kwanza tumekuwa tunaangazia mwanafunzi na likizo, mwanafunzi na kudurusu Kiswahili kijumla. Yamekuwa ni mazungumzo mepesi, mazungumzo wazi. Vile vile sehemu hii itakuwa ni sehemu hiyo hiyo tu, mazungumzo mepesi, mazungumzo wazi, nikiwa naye mwalimu. Mwalimu, shati zuri.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Hivi wewe mwanachama wa chama cha ODM? Naona pana yaitwaje hivi? Pana chungwa chungwa kwa umbali.
Okay, kwa umbali mi ni mwana chungwa, japo ilitakana tuvuke mto tukaonywa kwamba kulikuwa na mamba.
Mamba. Karibu katika kipindi hiki mtazamaji. Imenikumbusha kitu, amezungumzia chungwa nikakumbuka Siaya Jakadala. Zungumziwa sana mitandaoni, lakini hayo si yetu, yale ni wataalamu wa afya. Naam, mwalimu, hali imekuwa vipi tangu mara ya mwisho? Sijui ilikuwa mwezi upi, imekuwa muda mrefu sana.
Nakumbuka mara ya mwisho kuwa hapa ni miezi mitatu minne hivi.
Naam.
Lakini hali imekuwa shwari. Wakati kama huu tunajaribu kuangazia mitihani na matokeo tunaendelea kuyapokea.
Naam.
Naam.
Jina la pili sijui kwa nini ulitoka, nakumbuka sana Mwalimu Okumu.
Mwalimu Okumu Sifuna Wycliffe.
Sifuna Wycliffe, naam, Wycliffe.
Nina bahati na majina mawili kutoka katika kabila mbili, Sifuna, Okumu.
Kabila mbili tofauti. Aha.
Naam.
Naam, mwalimu karibu. Na mwalimu ni mwalimu katika shule ya upili ya Namachanja, mkuu wa somo. Sivyo? Sivyo, naam.
Sivyo.
Aha. Mkuu wa idara ni Biopondo kama sijakosea.
Bi Opondo, alafu sisi wengine twachapa kazi chini yake.
Naam, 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 aha.
Naam.
Safi, Biopondo vile vile tumepata fursa hiyo kuwa naye katika kipindi hiki mara kadhaa, yule bibie, labda majaliwa tutakuwa naye labda kipindi kijacho mwakani katika kipindi hiki. Wajua walimu shughuli vile vile hapa na pale, kwa hivyo eleweka. Mtazamaji, ni kupe vile vile salamu za mwalimu Fred Wafula St Anne's Kiminini, amekuwa Nairobi kutokana na shughuli kidogo pale kazini. Ndivyo hivyo tena, sema mwenyewe akija atakuja na taarifa nzuri, na hisi kaongezewa mshahara, lakini hajaniambia hilo. Lakini vile vile mwalimu Joseph Otieno tumewasiliana naye vile vile, amesema angetamani sana kuwa katika kipindi hiki, lakini kutokana na sababu kwamba yeye ndio mkuu anayesimamia masuala ya masomo katika shule ya St Joseph Mumias, shughulika saka saka matokeo kidogo kuweza kujua matokeo mwaka huu yamekuwa vipi. Na labda hilo linanikumbusha tuanzia pale pale. Mwalimu Okumu Namachanja, mnatabasamu, mnasononeka ama shughuli kama kawaida, mko kadri kadri?
Naam. Kufikia wakati huu matokeo naona kwamba ni shwari, japo tumekuwa tukijaribu kutazama yale matokeo. Wanafunzi wachache tumepokea, hatujaona A. Mwaka uliopita tulikuwa na A, lakini unapolinganisha kwa wale wanafunzi wachache ambao tumepokea matokeo, tuwaona matokeo ni mazuri mno.
Kijumla ni bora zaidi.
Kijumla ni bora zaidi, ingawa mwaka uliopita tunajivunia kati ya A4, sisi tulikuwa moja wa zile shule ambazo ziliweza kupata A.
Naam.
Tulikuwa na Kamusinga, tukawa na Lugulu, kisha Namachanja. Kwa hivyo twajivunia kuanzia mwaka uliopita, na mwaka huu naamini kwamba pia tutajivunia. Asante.
Kwa hivyo alama ambayo umeiona ya juu sana ni A hasi.
Kufikia wakati huu tumeona A hasi. Naam.
Kiswahili? Kwa wale mmeona Kiswahili
Kiswahili, kati ya wale ambao nimeona Kiswahili kama si nambari 4 hivi, karibu hapo. Kwa hivyo nikilinganisha na masomo mengine naona kwamba Kiswahili ni shwari.
kulinganisha na masomo mengine. Aha.
Naam.
Naam, hiyo sio hasa mada ambayo labda tungetamani kuweza kuiangazia, lakini labda mwalimu anaweza kugusia kutolewa kwa matokeo haya mapema hivi kwa mzazi, kwa mwanafunzi mtahiniwa mtarajiwa mwaka ujao, na labda kwa taaluma nzima ama idara nzima ya elimu, unahisi kwamba labda unaweza zungumziaje ukilinganisha na miaka ile ya awali?
Ukilinganisha na miaka ya awali, wakati huu twafurahi sana kwa sababu kitambo kidogo mwanafunzi, mzazi, hata mwalimu, unajua mwanafunzi anapofanya mtihani Huwa ni kama mwalimu pia umefanya huo mtihani. Kwa hivyo unakaa unaishi ukikisia kisia tu matokeo haya yatakuwa vipi, lakini siku hizi tuwafurahi kwa sababu huwa tunaingia katika msimu wa kusherekea ikiwa tumeshajua matokeo. Na kwa mwanafunzi ataweza kujipanga vizuri, aidha arudi shuleni au labda aendelee na masomo jinsi ambavyo atakuwa amepokea matokeo. Kwa hivyo wakati kama huu matokeo hayo tuwafurahi, na labda tunapotazama, kwa sababu kufanya hiyo shughuli ya kusahihisha tulikamilisha mapema jinsi ambavyo ilitakana. Kwa hivyo tukawa tunatarajia matokeo mapema mno, lakini kwa sababu ni hali ya serikali ina mipango yake, na ikawa kwamba pengine tuwe katika hali ya taharuki, ndipo pengine tutangaziwe matokeo. Kwa hivyo tuwafurahi, na ikiwezekana hata yatangazwe mapema zaidi. Asante.
Naam, tuachane na swala hilo na tuangazie mada ambayo tungetamani kuweza kuiangazia, walimu na likizo.
Naam.
Kuweza kujua wakati mwingi mwanafunzi ndio amekuwa akiangaziwa mno. Wakati wanasema likizo irefushwe, wanasema mwanafunzi anahitaji kupumzika. Wakati wanasema mengi amekuwa ni mwanafunzi, mwanafunzi, mwanafunzi. Kipengee muhimu ambacho kidogo wakati mwingi kinaachwa nje ni kipengee cha mwalimu, na labda tutazungumzia hilo katika kipindi hiki. Tuanze hapa kwamba likizo hii ndefu ya mwezi wa Desemba ni likizo ambayo inapata maoni tofauti, japo Wizara ya Elimu ilishaamua ndivyo ilivyo. Ni likizo ambayo kwa mwalimu, kwenu nyie kama walimu, mnahisi ni likizo ambayo inawafaa, inawasaidia kwa vyovyote vile, ama mnahisi kwamba hali bado ni ile ile, hapana tofauti yote, likizo iwe fupi iwe ndefu?
Upande wa mwalimu likizo hii inafaa. Japo ikiwa fupi pia tutafaidika, lakini pia kuna majukumu mengine kando na yale ya ualimu. Na tunapokuwa kule nyumbani kuna mengi ambayo tunayafanya ambayo pia yanatusaidia sisi kama walimu. Upande wa wanafunzi pia wanafaidika. Kwa hivyo ikiwa fupi ndio tutafaidika, lakini hatutafaidika jinsi ambavyo tunafaidika ikiwa ndefu. Kwa hivyo twashukuru sana, likizo hii inatufaa. Na naamini ya kwamba baadaye nitaweza kueleza yale ambayo pengine tunaweza tukanufaika nayo ambayo yanaweza kutusaidia sisi tukiwa walimu. Asante. Naam.
Likizo hii tuiangazie kitaaluma ama kimatokeo kielimu.
Naam. Naam. Naam.
Kielimu hasa kwamba wewe ni mwalimu, una malengo yako katika somo lako unalolifundisha.
Naam.
Na tunaelewa kwamba masomo ya ziada wakati wa likizo yalipigwa marufuku na kadhalika.
Naam.
Likizo kama hii ni likizo ambayo ni njema kwako wewe kama mwalimu katika kuafiki malengo yako pale darasani kwa faida ya mwanafunzi, ama kidogo wanafunzi wanarejea akili imeganda tena, inakuwa ni tuanzie tena nyuma, tukisonga mbele?
Likizo hii mimi nikiwa mwalimu pamoja na wenzangu, likizo hii inafaa kwanza. Mimi nikiwa mwalimu nikiwa nyumbani nitaendelea kusoma. Nitasoma makala mbalimbali, yakiwemo vitabu, yakiwemo magazeti, nitaendelea kusoma ili tunapofungua shule mwaka ujao ambao ni siku chache, nitakuwa nimenufaika kwa sababu ya kusoma vitabu mbalimbali pamoja na makala mbalimbali. Na najua kwamba kuna magazeti mbalimbali yawe ya Kiswahili, ya Kiingereza, ninaposoma nitaweza kufaidika katika sehemu mbalimbali. Pili, kuna kuandika makala mbalimbali. Najua kwamba tukiwa shuleni, wakati tunapofundisha mara nyingi tunakosa wakati labda wa kuandika makala mbalimbali. Kwa hivyo tunapokuwa nyumbani, shughuli ambayo tunaweza tukawa nayo ni ya uandishi, kwa sababu miongoni mwetu, samahani, walimu wengi ni waandishi, lakini kwa sababu tu ya wakati huwa wanakosa, na ndio sababu pengine hawaandiki makala mbalimbali. Tatu, kuna mashauriano na wenzetu hasa kutoka katika shule mbalimbali, jinsi inavyokuwa kwa wanafunzi wale ambao tunafundisha, sababu kule mashinani wanafunzi wanaporudi nyumbani wanakutana na wanafunzi mbalimbali kutoka katika shule labda jirani ama shule nyingine za mbali. Kuna pia kudurusu. Sisi kumbuka, Bwana Sakali, mwanafunzi, mwalimu, sisi sote husoma kila siku. Mwalimu asipodurusu Anaporudi shuleni pia akili yake itakuwa imeganda, japo huwa tunaona kwamba tuna tajriba ya kutosha, lakini inafaa kudurusu kila wakati. Halafu jambo jingine, kutazama. Ninavyozungumza hivi, kwa mfano, labda kuna wale ambao wananitazama, kuna wale ambao pia labda wanasikiliza katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini huku kutazama kunasaidia kujenga tajriba ya mwalimu. Kuna kutazama labda vipindi mbalimbali ambavyo vina hekima, kuna makala ya elimu kama haya yanatusaidia. Halafu pia kuna ile ambayo inaitwa benchmarking, kujipima, kujitathmini. Labda tukiwa kule nyumbani tunakutana na walimu kutoka katika shule mbalimbali. Kwa hivyo wataweza kutueleza ama tutaweza kuelezana ni vipi wao hufundisha, ni vipi wanapata matokeo mazuri. Kwa mfano, ninapozungumzia shule yangu ya Namachanja, najivunia kwamba matokeo yale ambayo tumeyapokea kufikia wakati huu, hasa katika somo la Kiswahili, naona kwamba Kiswahili kimefanya vizuri. Labda nikikutana na mwalimu wa shule jirani, ataweza kuniuliza ni vipi unaimarisha haya matokeo katika Kiswahili. Halafu nami nitaweza kumuuliza ni vipi unafundisha. Jambo jingine ni ziara mbalimbali. Hizi ziara inaweza kuwa zile za mbugani. Unapoenda katika mbuga yoyote ile utasoma misamiati ile ambayo inatumika kule, labda nyoka, simba na kadhalika. Halafu katika hizi ziara tunaweza pia tukazuru mashinani ambapo tutaweza kukutana na wazee mbalimbali. Kwa sababu kuna fasihi simulizi ambapo tunajifunza mambo mengi. Wakati kama huu ni wakati wa sherehe mbalimbali. Kwa hivyo wazee watatumia methali, watatumia misemo na mambo mengine mengi. Kwa hivyo tutajifunza mengi tunapotangamana na wazee mashinani.
Aha.
Asante.
Kuna suala la walimu kujishughulisha na shughuli nyingine wakati wa likizo.
Naam.
Ni kwa kiwango gani walimu wanafaa kuweza kujishughulisha na shughuli nyingine? Nauliza hivi kwa sababu kuna yule mwalimu ambaye wakati wa likizo labda na pikipiki yake kidogo anabeba abiria wawili watatu kutafuta mkate wa siku. Kuna yule ambaye ana shamba lake kwa mfano, kwa hivyo ana wakati mwingi yupo pale shambani, hili panda mboga, fanya hili na kadhalika, na shughuli nyingi nyinginezo tu.
Naam.
Kuna rafiki yangu mmoja ambaye ni mwalimu ambaye sitamtaja, ambaye yeye ana vile vile utaalamu wa kiufundi. Nimemwona leo katika Facebook ameweka picha pale na wenzake wanafanya kazi ya ufundi, sema tafuta kidogo mkate wa mpango wa kando, nitaita hivyo, side hustle wenyewe wanaita hivyo, kuweza kupata moja mbili tatu angalau kuweza kusukuma. Kwa kiwango gani mwalimu anafaa kuweza kujishughulisha na shughuli nyingine ambazo labda ni katika taaluma nyingine tofauti na ualimu?
Kiwango, naamini kwamba Bwana Sakali, kiwango hicho hakina kipimo. Japo chochote kile ambacho unakifanya katika kujenga taifa ama katika shughuli za ziada, kuna kile kipimo, kuna kule kukadiria, kuna moderation. Si kwamba ufanye ionekane kwamba wewe ndiye mwenyewe katika taaluma hiyo. Kwa mfano, labda ulipotaja kwamba kuna mwalimu ambaye hutaweza kumtaja jina, nikawa najishuku kwa sababu mimi mwenyewe ni mkulima, na hata jana nimekuwa katika shughuli ya kutengenezea ng'ombe nyasi.
Siwe.
Katika Kiswahili neno hilo, msamiati huo ukanihepa, kutengeneza silage. Na kazi hiyo nilifanya hadi saa 2 usiku.
Naam. Lakini hukuweka picha Facebook, kwa hivyo si wewe.
Kwa hivyo labda katika kuendesha pikipiki, nilivyosema mwanzoni kwamba mwalimu anasoma kila siku. Ni vipi tutaweza kushauri wanafunzi ambao tunawafundisha kuhusu uendeshaji wa pikipiki ikiwa labda hatutaweza kujihusisha na pikipiki zenyewe? Kwa hivyo wale walimu ambao labda huendesha pikipiki ili waweze kupata pato la kando, kazi hiyo kwangu naona kwamba si mbaya, kwa sababu wataweza kusoma mengi, wataweza kusoma hasa kwa wale vijana ambao wanaendesha pikipiki ambao labda hawana taaluma, watajifunza mengi. Kwa hivyo ukiwa darasani utaweza kuzungumzia mengi kuhusu pikipiki, kuhusu ajali za barabarani ambazo zinahusishwa na pikipiki. Ninavyoongea hivi mara nyingi nikija shuleni, kwa sababu mimi naishi Mayanja.
Naam.
Mayanja ya Kibabii. Kwa hivyo wakati mwingine mimi huendeshwa kwenye pikipiki. Nakumbuka mwalimu mmoja rafiki yangu ambaye pia mimi sitamtaja jina kwa sababu ya kiusalama, wakati nilipokuwa nikifundisha Homa Bay, yeye mwalimu huyu ana pikipiki na angali na pikipiki.
Kwa sababu ya kiusalama. Naam.
Angetoka Homa Bay hadi kwao. Labda nikitaja kwao akinipata atasema namzungumzia, kwa hivyo pia nahepa kutaja kwao. Angetoka kule aje katika sehemu ya magharibi akiendesha pikipiki, na njiani angebeba abiria. Kumbuka Bwana Sakali, unapoendesha pikipiki, labda siku hizi wana picha, wana kile kibandiko ambacho kinaonyesha kwamba hii pikipiki ni ya mahali fulani. Lakini kitambo kidogo hatukuwa na kitu kama hicho. Kwa hivyo hakuna yeyote ambaye angetambua kwamba huyu mwenye pikipiki ni wa kutoka sehemu fulani. Kwa hivyo kila sehemu mwalimu huyu angebeba abiria. Na nakumbuka akitueleza wakati fulani kwamba abiria mmoja akasema, kijana, wewe jinsi ninavyokuona una heshima, nguo zako ni safi, wewe ni tofauti sana na wanapikipiki wengine. Huyu mwalimu akasema, hivyo ndivyo tunafanya mzee, kwa sababu tunajaribu kuwa safi ili tuvutie wateja. Lakini ni mwalimu. Kwa hivyo mwalimu huyu anajifunza mengi, aligundua kwamba kumbe wana bodaboda huwa ni wachafu. Kwa hivyo baadhi yao.
Baadhi. Naam.
Kwa hivyo anapowashauri atawaambia kwamba hakikisha kwamba mnakuwa safi. Kwa hivyo mwalimu inafaa awe na shughuli nyinginezo ambazo zinaweza zikamletea pato, zinaweza zikampa tajriba katika ufundishaji. Naam.
Shughuli hizi nyinginezo yawezekana vile vile inatokana na pato la chini ambalo labda mwalimu anapata, ama hiyo si hoja.
Naam. Kwa umbali hiyo ni hoja kwa sababu ukweli usemwe, sisi walimu mara nyingi tunategemea mikopo, na labda usipochukua mkopo ama ukichukua mkopo inafaa pengine uwekeze mahali fulani ndipo pengine uweze kupata pato zaidi. Kwa hivyo pato letu tunapojitazama, tunapojitathmini, tunaona kwamba pato ni duni, haliwezi likatutosheleza, na ndio sababu baadhi ya walimu huwa na shughuli nyinginezo ambazo zinaweza zikaleta pato la ziada. Naam.
Dawati la Lugha ndicho kipindi, na leo hatuna mada tahiniwa ambayo tunaizungumzia. Tunazungumzia swala la Kiswahili ndio, lakini kijumla mwalimu huenda akawa mwalimu wa somo lolote lile, kuhusiana na swala zima hilo la walimu na likizo na vile vile walimu na labda kuweza kukuza taaluma yao na matokeo yao. Tunapozungumzia matokeo katika Kiswahili na matokeo kijumla. Mchango wako na ukaribisha kama kawaida 22833 arafa, Twitter @WestTV_Kenya na vile vile Facebook West TV. Twitter @Dalmundo vile vile utanipata, Facebook ukurasa Dalmundo vile vile utanipata. Kuna suala la walimu kuweza kusoma zaidi na kupanua taaluma yao, hasa wakati wa likizo. Nimeliona hilo likiitwa school based kama sijakosea katika lugha ya Kiingereza.
Naam.
Tuanze kwanza jumla. Mwalimu ana muda wa kutosha kuweza kupanua na kuweza kusomea taaluma yake, kuipanua zaidi, kuifanya bora zaidi. Kuna hata wale ambao huhama taaluma wakati wa labda likizo na kadhalika. Muda huo upo, ana ule mpenyo ama inabidi aweze kulazimisha ule mpenyo upatikane?
Unapolinganisha na idara nyingine, mwalimu ana muda wa kutosha. Sababu mara nyingi, unajua kwa njia nyingine tumesaidiwa mno. Kwanza tumeambiwa kwamba, na hilo limekuwa kama sheria kwamba hakuna masomo ya ziada. Kwa hivyo jambo hilo lilipoanza, tuliona kwamba tunaathirika hasa upande wa kifedha, kwa sababu huwa ni njia nyingine ya kupata pato. Lakini tukaona baadaye tumegundua kwamba kumbe tumekuwa tukibeba mzigo mzito, sababu kila wakati sisi tukiwa walimu huwa tunataka tuwe darasani ama tutangamane na wanafunzi, lakini ikawa kwamba Wizara ya Elimu ikaonelea kwamba hakuna masomo ya ziada. Kwa hivyo tumesaidika, tumefaidika mno, tuna ule muda. Na hata hapo awali, sababu mwalimu kusema kweli inatakana awe shuleni hadi saa 10 ama hata ikiwezekana hadi saa 12. Anapotoka shuleni ana ule muda. Kwa hivyo muda upo, muda upo.
hasa wakati wa likizo. Asante.
Na labda muda huo walimu ambao wanapanua taaluma zao ama wanasoma zaidi kuweza kupanua taaluma zao, huoni kwamba labda wanakosa muda wa kuweza labda kuweza kuangazia yale ambayo labda yatamnufaisha mwanafunzi? Umezungumzia mambo mengi awali, kwamba pana kule kudurusu hapa na pale, pana masuala mengi yanayohusu mwanafunzi wakati muhula ujao utaweza kufika, lakini inatokea wakati mwingi kwamba mwalimu labda ameelekea chuoni, yuko kule anafungua, ndio yuondoka kule, ndio rejea shuleni.
Naam.
Linganisha hayo mawili kwamba nataka kuweza kupanua taaluma yangu binafsi na vilevile wakati huu wa likizo ndio wakati nafaa kuweza kuutumia ili kuweza kumnufaisha yule mwanafunzi zaidi muhula ujao ama mwaka ujao.
Bwana Sakali, jinsi ambavyo naelewa, mwalimu yule ambaye amefundisha kwa muda mrefu, hata awe na shughuli nyinginezo hawezi kusahau wanafunzi. Najua kwamba taaluma ya ualimu, taaluma hii unaweza ukaendeleza, unaweza ukajiendeleza hata katika taaluma nyingine tofauti, kwa sababu taaluma hii ni kama wazi, i wazi. Kwa hivyo mwalimu anapojishughulisha na taaluma nyingine ambayo pengine si karibu na ile taaluma yake ya ualimu, naamini ya kwamba muda ule ambao atakuwa nao, kwa sababu katika hiyo hali hatakuwa kule kwa muda wote. Labda mimi kwangu nitasema kwamba mwalimu kama huyu atatenga hata ikiwa ni saa moja, hata ikiwa ni dakika 30, ili aweze kujishughulisha na mambo ambayo yanaweza kumsaidia mwanafunzi anaporudi shuleni. Naam.
Kuna haja gani kwa mwalimu kuweza kusomea taaluma zaidi ama kuweza kupanua taaluma yake? Pana hiyo haja ama si swala muhimu sana kiasi hicho, ni la mtu binafsi?
Ni la mtu binafsi na pana haja kwa sababu mwalimu inatakana awe mtu ambaye ni mtu wa aina zote.
Naam.
Sijui hapo labda utanisaidia, awe all round.
Naam.
Kwa mfano katika kaunti hii yetu ya Bungoma ama kaunti zote, tunaona kwamba katika majimbo haya tunaona kwamba walimu unaona kwamba mwalimu anaweza kuwa pengine waziri wa elimu katika kaunti, anaweza kuwa katika wizara yoyote ile. Kwa hivyo pana umuhimu mwalimu ajipanue katika hali zote, kwa sababu tunategemea kule nyumbani, tunategemea kule nyumbani. Mwalimu akiwa katika kijiji chochote kikiwepo, hata iwe swala la siasa, utaona kwamba mwalimu anaulizwa. Likiwa swala la jamii, utaona kwamba mwalimu anaulizwa. Kwa hivyo mwalimu anatarajiwa awe anaelewa angalau hizi taaluma zote. Naam. Kwa hivyo panafaa.
Naam.
Naam.
Kuna walimu ambao huchukulia, ndo najaribu kuangazia rafa hapa, naam, nimeweza kuona rafa kadhaa hapa, kwa hivyo labda nitazisoma.
Naam, naam. Naam.
Anaitwa nani huyu? Anasema anaitwa, alisomea walimu kisha akarejea shuleni. Sijamuelewa huyu. Asante. Kevin Wafula anasema anatazama akiwa Kitinda hapa Bungoma. Alafu kuna mwingine hapa anasema pole kwa waliopoteza upendo wao katika ajali ile ya Kabiringo.
Haya tunasema makiwa.
Naam, tukihitimisha labda mazungumzo haya, mwalimu, tumeweza kuzungumzia swala la taaluma, na labda wakati wa likizo kuna swala zima la nimeyaona hayo sana wakati nilikuwa mwalimu, schemes of work na kadhalika.
Naam. Naam.
Kulikuwa na kitabu kingine pale kimenitoka, kulikuwa na schemes of work na kulikuwa na kingine pale, sijui ni notes ama ndio vitu gani. Wakati wa likizo, maandalizi ya mwalimu kwa muhula ujao ama maandalizi ya mwalimu kwa mwaka ujao labda yanafaa yawe vipi? Anafaa aweze kutumia likizo kuweza kujipanga vipi?
Shukrani Bwana Sakali. Mwalimu inatakana ajiandae vilivyo. Kwa mfano, mwalimu inatakana atengeneze maazimio ya kazi, schemes of work. Atengeneze maazimio ya kazi, ajipange mno. Halafu jambo la pili, awe na makala, awe na notes, sababu ala zile ambazo zinasaidia mwalimu, ala mojawapo ama chombo kile ambacho kinamsaidia mwalimu ni makala. Akiwa na makala ataweza kuendeleza vipindi vyake vizuri darasani. Jambo jingine, kuna baadhi ya shule walimu wanapofunga shuleni mwishoni mwa mwaka huwa wamejua kwamba walimu hao mara nyingi huwa wanajua kwamba darasa hili limekuwa langu, kwa hivyo naingia nalo katika kidato cha nne, darasa hili limekuwa langu, kwa hivyo mwaka ujao Nitakuwa nalo katika kidato cha pili. Kwa hivyo wakati kama huu, ukiwa mwalimu katika likizo yako, utakaa chini kisha uweze kutathmini darasa lako. Ujaribu kulinganisha hilo darasa lako labda na lile la mwaka uliopita. Kwa mfano, katika mimi ninapoongea hivi nina kidato cha tatu na nimekuwa mwalimu wa darasa wa kidato cha nne. Kwa hivyo ninapojaribu nikiwa nimekaa nyumbani, nikiwa najiandaa mwanzoni mwa muhula mwaka ujao, najaribu kutathmini, najaribu kupima hili darasa ambalo ni la kidato cha tatu ambalo naingia nalo katika kidato cha nne, najaribu kulipima nikilinganisha na lile la mwaka uliopita. Je, ni mbinu zile ambazo nilitumia kufundisha ama kuwafundisha wale wanafunzi wa mwaka uliopita ndizo nitazitumia au nitabadilisha? Kwa hivyo tathmini darasa lako. Jambo jingine ni kusoma. Wakati kama huu kuna vitabu mbalimbali hasa vya fasihi. Kuna Chozi la Heri, kuna vingine ambavyo labda ni vipya. Kwa mfano, Chozi la Heri ni kitabu ambacho kitatahiniwa mara ya kwanza mwaka ujao. Kwa hivyo walimu wengi tunajaribu kukisoma kwa sababu kina wahusika wengi mno. Na ukweli ni kwamba walimu wengi wamekuwa wakihepa kitabu hiki, lakini hawana njia nyingine, lazima wafundishe, na mara nyingi ama katika shule nyingi kitabu hicho ndicho kimesalia. Kwa hivyo wakati wa likizo, mwalimu ambaye anajiandaa vizuri inatakana awe amesoma kitabu hiki pamoja na vitabu vingine ambavyo vitamsaidia. Jambo la mwisho kuhusu matayarisho ya mwaka ujao ni kuweza kuteua vitabu vya ziada. Najua vile vya kiada hivyo hatuna njia nyingine, lazima tuvitumie kulingana na silabasi. Lakini kuna hivi vitabu vya ziada. Kwa hivyo mwalimu anakaa chini akijaribu kupima ama kutathmini hivi vitabu, aone ni kipi ama ni vipi ambavyo ataweza kuvitumia pamoja na vile vya kiada, vile vya darasani. Asante.
Katika kujitathmini huko, kuna wale walimu ambao labda kuwa na wanafunzi wa kidato cha nne mwaka ujao.
Naam.
Umezungumzia wewe vile vile umekuwa na kidato cha tatu. Shule yako sijui kama mwalimu anakwenda na darasa ama anampatia yule mwingine ambaye labda anangojea kule kupokezana
Naam. Kule kupokezana. Shule yangu kupokezana hasa katika Kiswahili, labda katika mara nyingi, na ninapoangazia shule yangu hakuna kupokezana. Iwapo umekuwa mwaka huu umekuwa na kidato cha kwanza, utapeleka kidato hicho hadi kidato cha nne.
kidato cha nne. Aha.
Naam.
Naam, utathmini huo pana tofauti yoyote kwa wale ambao ni watahiniwa wajao, ama hiyo si hoja? Mbinu ni zile zile za kutathmini kidato cha kwanza kinapoelekea kidato cha pili, kidato cha tatu kinapoelekea kidato cha nne. Pana tofauti yoyote kwamba hao ni watahiniwa, kwa hivyo labda nafaa kujitathmini na kujiandaa kitofauti zaidi ukilinganisha na wale wanafunzi wa vidato vingine? Na vile vile pili, matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE ndivyo hivyo basi yametoka. Matokeo hayo kivyovyote vile anaweza kumfaa vipi mwanafunzi ambaye anaazimia kuweza kuwaandaa watahiniwa katika mwaka unaofuata?
Labda nikiangazia swali la kwanza, mbinu zile ambazo tunazitumia labda kutathmini ama kuwafundisha wanafunzi wa kidato cha nne, kwa umbali kuna tofauti kidogo, sababu shule nyingi, hasa ninapoangazia shule yangu, ninaona kwamba huwa tunakamilisha silabasi mwezi wa 4. Kwa hivyo mara nyingi itakuwa ni kudurusu. Kando na wale wanafunzi wa kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu, mara nyingi tutakuwa tunajaribu kukamilisha silabasi. Lakini hawa wanafunzi wa kidato cha nne, kwa sababu silabasi huwa tunakamilisha mapema, tutategemea kudurusu. Tutategemea kudurusu. Lakini hawa wengine ni kufundisha ili tuweze kukamilisha silabasi. Jambo la pili kuhusu lile swali la pili, haya matokeo ni muhimu mno, na ninaamini kwamba KNEC utaona ya kwamba itafikia pengine mwezi wa pili, mwezi wa tatu hivi itaweza kutoa ripoti, kwa sababu wale ambao hufanya kazi hiyo huwa wanaandika ripoti, kisha KNEC yenyewe Inajaribu labda kukusanya na kuweka pamoja ripoti hiyo, kisha inatolewa katika shule mbalimbali. Kwa hivyo ripoti hiyo inapotolewa, ripoti inakuwa muhimu sana kwa mwanafunzi ambaye atafanya mtihani, kwa sababu ataweza kuangalia sehemu ambazo labda wanafunzi walikuwa na changamoto, labda sehemu ile ambayo ilikuwa na uzito na kadhalika. Na mara nyingi wanafunzi hukwepa baadhi ya sehemu kwa sababu tunajua kwamba tuna mashairi, tuna fasihi simulizi, kuna vile vitabu vyenyewe. Kwa hivyo wanafunzi wanapojaribu wengi, ikitegemea jinsi ambavyo ripoti hiyo imetolewa, unaweza ukakuta kwamba labda wengi wamehepa mashairi iwapo si swali la lazima. Kwa hivyo idara hii inapojaribu kuangazia ione kwamba labda wanafunzi wengi walikwepa swali fulani kwa sababu labda malengo ya elimu hayatakuwa yametimizwa. Kwa hivyo idara hiyo itajaribu, halmashauri hiyo ya KNEC itajaribu kuangalia iseme kwamba labda sehemu hii kwa sababu imekwepwa na wanafunzi wengi, kwa hivyo irudiwe. Kwa hivyo kuna ule umuhimu mwalimu pamoja na mwanafunzi, hasa mwalimu yule ambaye ana tajriba anaweza kujaribu kukisia kisia kwa umbali kwamba sehemu hii kwa sababu ilikwepwa na wanafunzi wengi, labda inaweza ikarudiwa. Kwa hivyo ni muhimu mno. Naam.
Shukran. Na labda swala la mapumziko kwa mwalimu. Tumezungumzia mengi. Kuna yule mwalimu ambaye ana likizo, wakati ule ule anasoma, anataka kujiendeleza kidogo, wakati ule ule labda mkulima ama ana pikipiki yake.
Naam, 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 naam. Naam.
Kwa hivyo wapata kwamba likizo amekuwa na shughuli hata zaidi kuliko wakati ambapo ni wa kawaida pale shuleni.
Naam.
Unazungumziaje umuhimu wa mapumziko wakati huo wa likizo?
Mapumziko ni muhimu hata ikiwa pengine utakuwa na shughuli nyingi. Inafaa hata ikiwa ni kusoma, ikiwa katika labda kupata pato fulani, ni vizuri mwalimu apate nafasi aweze kupumzika, ndipo anapoingia shuleni mwaka unapoanza, angalau awe amepumzika, awe pia amefikiria, amejitathmini mwenyewe. Je, kazi hii ya walimu amekuwa akiifanya vizuri au kuna sehemu zipi ambazo amekuwa akipata changamoto? Kwa sababu sisi ni binadamu. Ingawa tumesomea taaluma hii, lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo labda zinatupa changamoto. Kwa hivyo mwalimu anapopata nafasi ya kupumzika huwa ni muhimu mno. Kwa hivyo kwa sababu ataweza kujitathmini, aone iwapo sehemu hii imekuwa ikimsumbua, ikimpa changamoto, ni vipi atakabiliana nayo mwaka unapoanza. Kwa hivyo mapumziko ni muhimu.
Aha.
Naam.
Shukrani Mwalimu Wycliffe Sifuna Okumu kutoka
Umelipata.
shule ya upili ya Namachanja. Asante mwalimu kuweza kujumuika nasi. Sijui kama una lolote la ziada tukihitimisha kipindi hiki leo.
La ziada labda ni kuamkua walimu wenzangu, kwa mfano Mwalimu Nyongesa Shadrack, Bwana Ominde pamoja na familia yangu, nasema shukran, na ninaamini ya kwamba matokeo yetu ya Namachanja yatakuwa shwari. Ninapoondoka hapa naamini ya kwamba nitaendelea kupokea matokeo na tutaweza kusherehekea kwa pamoja.
Naam.
Asante.
Asante mwalimu kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki.
Asante. Nashukuru.
Shukran mtazamaji kwa kuweza kuwa nasi.
Nashukuru.
Asante vile vile Profesa Msarifu bin Bashashi asema amekuwa akifuatilia kipindi hiki vile vile kwa kuchungulia chungulia. Majaliwa tutakutana Jumamosi ijayo tarehe 29, kama sijakosea, tarehe 29, naam.
Naam.
Bila shaka mwezi huu wa Desemba mwaka huu 2018, kipindi kitakuwa cha mwisho kabisa mwaka huu. Majaliwa nitakuwa na walimu watakao kuwepo kuweza kufunga mwaka huu, kutathmini mwaka umekuwa vipi kijumla na kuweza kuangazia mawili matatu. Usikose basi kuwa nami baadaye saa 2 usiku, taarifa za West TV jioni na kipindi cha Ngware. Leo nina mbunge Wafula Wamunyinyi, mbunge wa eneo bunge la Kanduyi, tukizungumzia eneo bunge la Kanduyi mwaka 2018. Hali ya maendeleo imekuwa vipi, changamoto zipi zimekuwepo na labda zimetatuliwa vipi, tutarajie nini elekea mwaka 2019? Kwa hivyo usikose kuwa nami wakati huo na kutakia wakati mwema. Naona kunaye anayekuhongera. Mwalimu yupi huyu lakini? Aha.
Simfahamu vile lakini
Asante, nasema hongera mwalimu na kutazama. Tukusalimu pia bila shaka tunakusalimu. Asante, tumeweza kama kwa njia moja au nyingine sijaangazia ujumbe wako, naomba radhi. Shukran. Mie ni Dalmus Sakali kwa niaba ya mwenzangu Panyang Gabriel ambaye hajakuwepo leo. Majaliwa kipindi kijacho tutakuwa naye. Mwelekezi amekuwa Hiran Mugaisi. Na kutakia wakati mwema. Kwa heri.
asante.